Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Watukufu Islam, watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatana na darasa zetu hizi, hivi sasa tunaanza somo letu hili kwenye kitabu Makarimul Akhlaqi, kama ni somo la akhlaqi, somo linalohusiana na tabia, na tukiwa tunaondokea kwenye ukurasa namba 43 kwenye mlango wa 4 ambao unaongozwa na anwani isemayo Alhilmu wal-anatu warifqu. Alhilmu wal-anatu warifqu, upole na busara na upole. Hayo ni maneno matatu ambayo tutayafafanua. Albabu rabiu, mlango wa 4, alhilmu wal-anatu warifqu, upole na busara na upole, lakini yatakuwa na tofauti maneno haya. Maana alhilmi, maana ya hilmu, walanati warifqi, hadhihi thalathatu umurin, haya ni mambo matatu. Hilmu, anatu, rifqu, haya ni mambo matatu. Maana alhilmi walanati warifqi ndiyo tunayoelezea hivi sasa. Sasa tunasema hadhihi thalathatu umurin, haya ni mambo matatu mutakariba, yenye kukurubiana. Falhilmu, hilmu huwa an yamlika linsanu, hiyo ni kumiliki mtu, hiyo ni kuimiliki mtu nafsahu, nafsi yake, inda alghadabi, wakati wa kuchukia. Tumefahamiana? Hilmu ni kuimiliki mtu nafsi yake wakati wa kuchukia, kwa kupiga asipige, kwa kutukana asitukane, akajidhibiti barabara na pengine asijulikane kuwa kakasirika. Hiyo ndiyo hilmu, kuimiliki nafsi yake wakati wa nini? Wakati wa kuchukia. Wal anatu, na ile anatu huwa taani fil umuri, hiyo ni kufanya upole katika mambo, wa adamu alajalati, na kukosekana kuwa na haraka. Hiyo ni kuwa na upole katika mambo, wa adamu alajalati, na kukosekana kuwa na haraka, yani kukosekana kufanya haraka. Hiyo ndiyo anatu, kwa lugha nyingine tunaita busara. Wa amma rifqu, ama rifqu fahuwa muamalatu nnasi, hiyo ni kushirikiana na watu, birifqi, kwa upole, walhuni, na ulaini, walhuni, na kwa ulaini. Ni zile shughuli zako unazoshirikiana na watu, lakini kwa upole na ulaini. Ukisema udhaifu, maana yake ni ulaini, si mtu mwenye kutumia nguvu katika maneno wala vitendo. Tumefahamiana eh? Maneno haya ni matatu: hilmu, anatu, rifqu. Tunaambiwa hadhihi thalathatu umuri, mambo haya matatu, mutaqaribatun, ni yenye kukurubiana kimaana. Falhilmu, hilmu huwa an yamlika linsanu nafsahu, hiyo ni kuimiliki mtu nafsi yake, inda alghadabi, wakati wa kuchukia. Wal anatu, na anatu ambayo tunaita busara kwa lugha nyingine, huwa taanni fil umuri, hiyo ni kuwa na upole katika mambo, wa adamu alajalati, na kukosekana kuwa na haraka ambazo zinaweza zikaharibu.
Wa amma rifqu, ama rifqu fahuwa muamalatu nnasi, hiyo ni kushirikiana na watu, birifqi, kwa upole, walhuni, na kwa ulaini, kuwa ni mtu laini mbele za watu, si mtu shida, yani sio mtu wa tabu. Qala Allahu ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wasari'u, kimbilieni haraka msichelewe, ila maghfiratin min rabbikum, kwenye yale yatakayo wapeni nyinyi msamaha wa Mola wenu, kunako yale yatakayowapatisheni nyinyi msamaha wa Mola wenu, wa jannatin, na pepo. Pepo yenyewe ardhuha samawati wal ardu, upana wake ni sawa na mbingu saba na ardhi saba. Uiddat lilmuttaqina, pepo ambayo imeandaliwa kwa wale wenye kumcha Mungu. Wasari'u, kimbilieni haraka musichelewe, ila maghfiratin min rabbikum, kunako yale ambayo yatasababisha kupata nyinyi msamaha wa Mola wenu, wa jannatin, na pepo, ardhuha samawati wal ard, upana wake ambayo upana wake ni sawa na mbingu na ardhi. Waiddati lilmuttaqina, na pepo hiyo imeandaliwa kwa wacha Mungu. Na mtu atakayepata pepo ndogo huko duniani ni kama hii dunia mara 10. Kuna kitabu huko mbele tunaweza tukaja kukisoma, kinaitwa Sifatul Jannati wan Nari. Tumefahamiana? Kitabu hicho ukikisoma utaona bora nifariki niingie huko peponi, lakini ndo huna uhakika. Tumeelezea pepo vya kutosha kwa kila nyanja zake, kwa kadiri ya Mungu alivyowafikisha, na tukauelezea moto na kuufafanua kupitia hadithi alizozisema Mtume na kupitia aya kwanza. Tumefahamiana? Kwa hiyo mtu atakayepata pepo ndogo ni kama dunia mara 10, na huyu ni mtu ambaye atakuwa kaingizwa motoni kwa miaka mingi sana, alafu atakuja tolewa kwa kuonesha Mungu uadilifu wake, ataingizwa peponi, na kila akiambiwa ingia, anatamuuliza Mungu, unanifanyia maskhara? Mimi nimekuasi, niingie nikafanye nini? Watu washachukua kila mmoja alichochukua. Ataambiwa ingia, atasota. Akifika chini ya mlango wa pepo, ambia unanifanyia maskhara. Mfahamiane? Basi ataambiwa ingia, na we una pepo kama hiyo dunia mara 10 na kila kitu kimo. Pepo haipatikani kwa kutamani, ufanye haraka. Wasari'u, kimbilieni haraka, ila maghfiratin min rabbikum, kunako yale yatakayowapeni msamaha utokao kwa Mola wenu, wa jannatin, na pepo, ardhuha samawati wal ard, ambayo upana wake ni kama mbingu na ardhi. Waiddati lilmuttaqina, imeandaliwa kwa wacha Mungu. Tumefahamiana? Wacha Mungu ambao alladhina, ambao yunfikuna fi sarai, wanatoa wakati wa raha. Fi sarai, wakati wa raha, kwamba wanacho kile cha kutoa cha nafasi. Wadharai, na wakati wa shida. Yeye mwenyewe anahitaji, lakini kuna wenzake wako hali mbaya zaidi, basi anatoa kuwasaidia. Si wale Waislamu wanao mali nyingi tu mabenki huko, watu wanaangamia kwa njaa, lakini hawawasaidii. Wacha Mungu ambao hao, na ucha Mungu ni kufuata maamrisho yote na kuacha makatazo yote. Lakini vile vile sifa yao nyingine, alladhina yunfikuna, ambao wanatoa fi sarai, wakati wa raha, wale ambao si wa shida, wadharai, na wakati wa shida, walkadhimina alghaidha, na wale wenye kumeza hasira. Hapo ndo kwenye pointi yetu, eh? Lakini kwa mujibu wa aya kwa lazima tuanzie aya ya nyuma. Walkadhimina alghaidha, na wale wenye kumeza hasira, kwamba wanapokerwa wanajaribu kuikaba nafsi mpaka hasira zinatoweka. Tumefahamiana, sio wale akikerwa kidogo kama nyumbani, huyo katoa talaka.
Labda anadhania yeye kapatikana kwa babake na mamake bila ya kuwepo subra, kumbe asingeli stahimili baba juu ya mamake na mamake juu ya babake, basi asingelizaliwa pengine kwa jina la baba yule. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo tujifunze kumeza hasira, hasa majumbani mwetu. Walkadhimina alghaidha, na wenye kumeza hasira, kakereka kweli kweli, lakini kama akasimama akaamua kaikitako ni bora, kama ilivyo hadithi, ana udhu basi akaamua bora nikatie udhu, kakaa kitako bora akaamua nilale, ili isije rahisi kupiga au kutoa maneno. Walafina anin nasi, na wale wenye kusamehe watu wanapoudhiwa husamehe. Usije ukasema si samehe. Ukimwambia mwenzako sikusamehe, na Mungu anakurudi hivyo. Siku moja nilipewa kesi, mwanamke mmoja alikoswa na mumewe, na mumewe akakiri kamkosa mke wake, akamwomba msamaha sana, hatukulijua ni kosa gani. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo mume akaamua kumwomba radhi mke wake, na hivi inatakikana na mkeo ukimkosa muombe radhi. Kwa upande mmoja unamfundisha. Tumefahamiana eh? Mwanamke akasema sikusamehe, sikusamehe. Akamwomba radhi siku ya pili, anamjibu vile vile sikusamehe, sikusamehe, mpaka chini ya mkunazi jika uona wapi? Maana kama kasikia siku watu wanaposamehewa. Haya, akaendelea na siku ya tatu, anasema sikusamehe, huna la kunambia. Kumbe baada ya siku mbili yule mwanamke atakufa, hana habari. Siku ya kifo imemfikiria ghafla, kila akiambiwa la ilaha illa Allah anaitamka, lakini anasema la ilaha, hakuna Mungu. Wakamlakinia tena wale kina mama la ilaha illa Allah, basi anasema la ilaha, anasema haraka haraka. Kaona hii ndo kuangamia, mbona nakataa hakuna Mungu? Lakini ule ugomvi wanausikia, wakamwongeza tena la ilaha illa Allah, anasema la ilaha, ulimi unanasa, muda mdogo akafariki. Sasa tuwe na tabia ya kusamehe, tumefahamiana eh? Hasa kina mama tuwasamehe mara nyingi kweli kweli, lakini na sisi tukiwakosa tuwaombe msamaha. Upande mmoja tunawafundisha, au ndo sisi wanaume hatukosei? Malaika si na sisi huwa tunafanya makosa. Muombe radhi mkeo ajisikie, muombe radhi mkeo ajisikie, lakini upande mmoja unamfundisha naye siku nyingine akikujua umekosea atakuwa mwepesi wa kuomba radhi. Kuna mambo mengine uanze wewe. Tumefahamiana vizuri hapo. Wala afina anin nasi, na wenye kusamehe watu, hawa ndio watu watakaoingizwa peponi, tena pepo yenye upana kuliko mbingu saba na ardhi saba, kwa sababu upana wake kuliko mbingu saba, samawati hizo, eh? Na ardhi zimejulikana kuwa ni saba, Mungu aliposema na ardhi mfano wa hizo saba. Wallahu yuhibbu almuhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda watu wafanyao mazuri. Ni wepi hao? Kwanza wacha Mungu, lakini mali zao wanatoa wakati wa raha na wakati wa dhiki, wanawasaidia watu, lakini vile vile wanapokerwa humeza hasira zao, lakini vile vile husamehe watu wale wanaowakosea na wakawa kama hawajafanyiwa maudhi yoyote. Wallahu yuhibbu almuhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda wale wafanyao mazuri. Tumefahamiana eh? Tunachokiendeleza hapa ni mlango wa 4 ambao unahusiana na hilmu, anatu wa rifku, na tutaona hadithi mbalimbali huko mbele kuhusiana na upole na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ni mpole, tena akiwa ni kinara wa watu wote kuhusiana na upole. Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, khudhil afwa, chukua msamaha, yani kuwa ni mtu wa kusamehe. Khudhil afwa, chukua msamaha. Waamur bil urfi, waamrishe mema. Wa aridha anil jahilin, na upuuzilie mbali maneno ya wajinga. Chukua msamaha, kuwa ni mtu wa kusamehe unapokerwa, lakini na kuwa ni mtu wa kuamrisha mema Lakini puuzilia mbali maneno ya wajinga. Wajinga watu ache kusema, hata wafanyie mazuri wao watasema tu, wafanyie mabaya ndiyo kabisa. Siku moja Umar bin al-Khattab alikuwa yuko na maswahaba wenzake, akawa kama kwenye kikao hivi, meza kuu ile kakaa Umar bin al-Khattab na wengine, hata kama sio juu ya meza, lakini ndo nafasi ile tutaita meza kuu, hata kama ni ya chini. Sasa Umar bin al-Khattab akahutubia, sahaba mmoja akainuka, sahaba mwenzake akamwambia, ninachokisema Umar, hufanyi uadilifu. No. Na Umar alikuwa hataki kufanywa mchezo juu ya haki anapojitahidi, na huyo anayesema hufanyi haki ni jahili, ni sahaba lakini ana jahili ndani yake, kwa sababu ujinga hauna rangi wala hauna kabila.
Ndio.
Ujinga hauna rangi wala hauna kabila, yote anaweza kufanya. Sasa Umar bin al-Khattab akainuka, anataka kumpiga kiongozi mwenyewe, anataka sio wale na askari mpigeni mwenyewe, kwa sababu ndio alikuwa na yeye si mtu mwepesi, anajua mpaka ngumi tena za kweli kweli. Aliposilimu na kiasi miaka 23, Umar bin al-Khattab akamwambia Mtume, Rasulullah, tutoke sasa twende tukaudhihirishe Uislamu kule kwenye Kaaba, makafiri wajue hii ni dini ya haki, hakuna cha kujificha ficha tena. Mtume akamwambia Umar bin al-Khattab, Umar, mbona tuko kidogo? Akamwambia Rasulullah, kwani si tuko juu ya haki? Ndiyo, lakini kidogo, mambo haya yanatakikana yaende taratibu. Akamwambia twenzetu. Alikuwa mbabe kijana huyo, macho mekundu, kapanda mwembamba kidogo, akakaa mbele. Mtume akakaa katikati, masahaba wengine nyuma ya Umar na wengine nyuma ya Mtume. Umar bin Khattab anapiga miguu kama ile gwaride, la ilaha illa Allah, anakwenda kwenye nini Likaba, ambapo ndo bwana wakubwa amekaa kaa huko pembeni, anazunguka pale. Wakakasirika kweli kweli, mtu aliyekuwa amemtegemea kakasilimu. Wakaja hasira makafiri pale Maka, wakawa sasa wanamvizia wamkamate mwanamume huyo katika Uislamu, sio mwanamume wa kuimbaimba nyimbo za kike na kurusha kupiga mikofi. Huyo ni mwanamume. Tumefahamiana eh? Sasa akaambiwa Umar, oho, Mungu anasema khudhil afwa, chukua mambo yako msamaha, samehe, waamuru bil urfi, amrisha mema, waaridha anil jahilin, puuza maneno ya wajinga. Tumefahamiana eh? Puuzilia mbali maneno ya wajinga. Tunafahamiana vizuri. Umar akakaa kitako mdo, akasema kama kwamba aya hii sijui, kwamba hasira, yani pressure ilimpanda kweli kweli, anataka kupiga. Kwa hiyo alipokumbushwa kakaa kitako, akajuta, aya hii kama sijaisoma mie. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo natakikana tunapokerwa, pengine aliyekukera ni mjinga akakutukana, basi usimtukane, kaa kimya. Upande mwingine unamvunja nguvu huyo, lakini ukimtukana, ukisema, ukijifanya mbabe, na yeye unampa nguvu. Wakala taala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, wala tastawi alhasanatu, hayawi sawa mazuri, wala sayiatu, na mabaya, hayawi sawa mazuri na mabaya. Wala tastawi alhasanatu wala sayiatu, hayawi sawa mazuri na mabaya. Idfa, ondosha ubaya uliofanyiwa, billati hiya ahsan, kwa kuleta yale yaliyokuwa ni mazuri zaidi. Idfa, ondosha ubaya uliofanyiwa, billati hiya ahsanu, kwa kuleta yale ambayo ni mazuri zaidi. Idfa, ondosha ubaya uliofanyiwa, billati, kwa kuleta yale ambayo hiya ahsanu, hayo ni mazuri zaidi. Fa idha alladhi bainaka, tahamaki yule aliye baina yako, wa bainahu, na baina yake yeye, Adawatun, kuna uadui. Fa idha alladhi, kutahamaki yule ambaye, bainaka, baina yako wewe, wa bainahu, na kati yake yeye, adawatun, kuna uadui, kaannahu waliyun hamim, kama kwamba huyo ni walii mpenzi, ni rafiki mpenzi. Mtu akikufanyia ubaya usimfanyie ubaya. Tutaona kwenye hadithi huko mbele, tumefahamiana. Bali ondosha ubaya uliofanyiwa kwa kumfanyia mazuri. Fa idha alladhi, tahamaki yule ambaye, bainaka wa bainahu, baina yako na baina yake yeye, adawatun, kuna uadui, kaannahu waliyun hamim, kama kwamba yeye ni rafiki mpenzi. Kwani watu wangapi walikuwa wanamchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini baada ya kusilimu na kwa subira yake Mtume sallallahu alaihi wasallam wamekuwa ni marafiki wa karibu. Kwani mnafikiria huyo Umar bin Khattab hakumuudhi Mtume? Ilikuwa ni kijana. Mtume ana miaka 40 na kidogo, Umar bin Khattab miaka 23, kijana jana hivi ndo anasilimu. Nafikiria hajamuudhi Mtume? Muudhi sana tu, sababu alikuwa mbabe. Sasa idfa, ondosha ubaya unaofanyiwa, billati hiya ahsan, kwa kuleta yale ambayo ni mazuri zaidi. Hata mtu kama kakuaibisha, tutaona huko mbele, kwa jambo unalolijua kwamba na yeye ana aibu, lakini ukakaa kimya, basi umefanya jambo zuri. Fa idha alladhi, tahamaki yule ambaye, bainaka wa bainahu, kati ya baina yako wewe na baina yake, adawatun, kuna uadui, kaannahu waliyun hamim, kama kwamba huyo ni rafiki mpenzi. Tumefahamiana eh? Wama yulaqaha, na hawakutanishwi na hayo ya kufikiria kufanyiwa mabaya wao wakamfanyia mtu mazuri. Mtakuja staajabu kwenye hadithi namna ya subra ya nini, upole wa Mtume ulivyo. Wama yulaqaha, na hawakutanishwi na hayo. Hayo yepi hayo tuliyotaja kwenye haya za nyuma na haya hapa, kwamba mtu kafanya mabaya akalipa zuri. Tumefahamiana eh? Wama yulaqaha, hawakutanishi na hayo, illa alladhina sabaru, isipokuwa wale wenye subra. Subra jamani, tumefahamiana. Subra ni kila kitu. Bila subra huendi nyumbani, huendi kazini, huendi na watoto. Tumefahamiana. Za mote humo, kama kwa vile tuko duniani mna kasoro za kimaumbile. Wama yulakaha, hawakutanishwi na hayo wakaweza kuyastahimilia yale wanayokerwa, wakasamehe, wakapuuza maneno ya wajinga wanayosema. Illa alladhina sabaru, isipokuwa wale wenye subra. Wama yulakaha, na hawakutanishi na hayo, illa dhu hadhin adhim, isipokuwa wale wenye thamani kubwa. Hadhi lugha ya Kiarabu, ana dhu hadhi, mimi ni mwenye bahati. Umefahamiana? Hadhin adhim, thamani kubwa au bahati kubwa, lo wao wataweza kulipa zuri kwa baya walilofanyiwa. Tumefahamiana eh? Tunaelekea kwenye hadithi zitakazohusiana na upole. Mwisho, fahadhihi alayatu lkarimatu, aya hizi tukufu. Fahadhihi alayatu lkarimatu, aya hizi tukufu, kullu dhalika, zote, yadullu, zinafahamisha, ala sharaiyati rifqi, juu ya sheria ya upole, walhilmi bikasri lmimi, walhilmi bikasri lmimi. Fahadhihi alayatu, basi aya hizi, alkarimatu, tukufu, kullu dhalika, zote, yadullu, zinafahamisha, ala sharaiyati rifqi, juu ya sheria ya upole. Tumefahamiana. Walhilmi walanati, na busara, zinafahamisha juu ya upole, walhilmi, na upole. Lakini ilmu tujue ni upole gani huu? Ilmu ni upole wa kuimiliki nafsi yake wakati wa kuchukia, asiweze kuamua jambo.
Busara na anati, kama tulivyosema, neno anati linalotumika ni upole na kutokuwa na uharaka wa mambo wa kimaamuzi, yani wa adami alajalati, na kukosekana kufanya haraka fil umuri, fil umuri bidhammi alhamza, fil umuri, katika mambo, kwa sababu haraka haraka hazina nini? Hazina baraka. Uamuzi wa haraka hauna baraka. Kwa hiyo adami alajalati fil umuri, na kukosekana kufanya haraka katika mambo. Kwa hiyo fayambaghi lilmu'mini, inatakikana kwa muumini, fayambaghi lilmu'mini, inatakikana kwa muumini an yakuna haliman, awe ni mpole, safuhan, mwenye kusamehe. Safuha ni kusamehe lile jambo ukawa kama hujafanyiwa, kama ni neno kama kwamba hujawahi kuambiwa neno lile. Fayambaghi lilmu'mini, inatakikana kwa muumini an yakuna haliman, au ni mpole, safuhan, mwenye kusamehe. Lakini safuhan, mwenye kusamehe katika moyo wake, ikawa kama hajafanyiwa jambo. Afuan, mwenye kusamehe, karima, mkarimu, au kitaka kwa neno la mkato, safuhan, mwenye kufuta katika nafsi, kufuta nini? Yale nini makero anayofanyiwa na wengine. Afuan, msamehevu, kariman, tena ni mkarimu, awe ni mkarimu, rafiqan, pole, fi umurihi kulliha, katika mambo yake yote. Liannahu, kwani hakika yeye, bihadhihi, kwa haya, akiwa yote yanayo, haliman, mpole, safuhan, mwenye kufuta katika nafsi lile baya analofanyiwa, lakini akawa ni msamehevu, mkarimu, ana hiyo rifku. Liannahu, kwani hakika yeye, bihadhihi, kwa haya, tajtamiu lahu alqulubu, zitakusanyika kwake yeye nyoyo, watu wote watampenda. Wayahsulu lahu taawunu, na itapatikana kwake yeye msaada mkubwa kwa jambo alitakalo. Ama maashaddati, ama pamoja na mkaze mkaze, kwamba wewe kila kitu ngangari tu kwako. Wa adamil hilmi, na ukosekana upole, yahsulu tanafuru, itapatikana kukimbiwa na watu, watu watakuwa hawakupendi. Tumefahamiana eh? Liannahu, kwani hakika yeye mtu, yani huyo muumini bihadhihi, kwa haya akiwa nayo, tajtamiu lahu alqulubu, zitakusanyika kwake nyoyo za watu, watampenda. Wayahsulu lahu taawunu, na itapatikana kwake yeye msaada mkubwa kwa analo litaka katika mambo ya dini haya, kama alivyokuwa Mtume mwenyewe alikuwa akakamilisha yote haya. Kwa hiyo kila mtu alimpenda, na wengine na ukafiri wao walikuwa wanampenda, kama mama nani, mke wake Mama Safia, kabla hajasilimu alikuwa anampenda Mtume na ukafiri wake. Umefahamiana? Ama maashaddati, ama pamoja na kukaza, yani kukazana katika mambo yake, maneno, maamuzi, hakuna subra, kasemkase kwamba hayuko vizuri mtu. Wa adamil hilmi, na ukosekana upole hauko kwake, yahsulu tanafuru, hupatikana kukimbizana watu, watu watakuwa hawampendi. Kama yuko ofisini, basi itakuwa wale walio chini yake wote hawampendi, na pengine ndo mkubwa wao. Umefahamiana? Watakuwa hawampendi na watakuwa wako radhi limtokezee la kumtokezea. Kuna shule moja, kuna mwalimu mmoja, Mungu amrehemu, hapa tunaweka keshafariki, alikuwa hakai vizuri na walimu wenzake shuleni. Sasa yule mwalimu akaja akapatwa na tukio la mmoja katika wanafunzi akakamatwa. Tumefahamiana eh? Alimpenda mwanafunzi mmoja wa kike, na sisi tuko shuleni tulikuwa tukimuona zile njia zake, lakini ndo hatumwambii, lakini tulikuwa tukimuona hana tabia nzuri kwa mtoto yule. Sasa kuna siku akaja akatiwa mkononi, na yeye alikuwa ni bosi kule skuli, nifahamia, na msaidizi mwalimu mkuu. Basi watu kijiji kile walipiga ngoma, walimu wale karibu shule nzima ndio waliokuwa wakicheza.
Tukacheka hata tulipoambiwa sisi tulikuwa tuko mbali kidogo na mji ule. Walimu wale karibu wote walihudhuria usiku huo, wakawa wanacheza tena kuruka juu kwamba haijambo lishapatikana. Na shule ikasimamishwa kwa sheria zile za kishule. Tulikuwa tukisoma siasa kule miaka mingapi, ilipoisha kaomba tena, karejeshwa tena shule. Tumefahamiana? Kwa hiyo hatutakiwi kukaa na watu tukawa kama wanyama wasio huruma. Anayekuja mpige pembe aende kule. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin amin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa zidna ilman warzuqna fahma. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi.